Mdada mrembo kutoka 254, tunamzungumzia mdada Tanasha Donna Oketch. Bwana, unajua kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, na nikwambie tu kwamba ukimzungumzia msanii wa muziki wa Bongo Flava ni msanii mkubwa sana, anatambulika kama Diamond Platnumz, ambaye ni moja kati ya wasanii wenye mafanikio makubwa ndani na nje ya TZ, na moja kati ya song ambalo lilimuingiza kwenye game ya mziki, nikamwambie ndio nyimbo ya kwanza kabisa ambayo iliweza kumtambulisha mkaka Diamond Platnumz kwenye game ya mziki, na ndio uwezo wake ulipoanza kuonekana, na safari ya mziki pia ilianzia hapo. Tuishie hapo tu kwa leo. Lakini bana, mdada huyo mrembo kutoka 254, tunazungumzia Tanasha Donna Oketch, mwanamama ambaye kwa sasa hivi anajulikana kama Mama Naseeb Junior, Mama NJR, ndivyo ambavyo yeye anajiita. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mwanaye anajulikana kama Naseeb Junior, pacha wa Diamond Platnumz, kwa sababu waliweza kuzaliwa siku moja, mwezi mmoja, miaka tu tofauti, kwa sababu tayari Diamond Platnumz ameshakuwa ni baba wa Naseeb Junior. Kwa hiyo no way out, lazima zitofautiane kinamna hiyo. Nikwambie tu ya kwamba mdada Tanasha Donna Oketch sasa hivi yuko zake vacation, anakula bata sasa hivi kule nchini Kenya, nchini kwao, ambako katika moja ya caption moja ilinaswa katika akaunti yake ya IG ambayo inawakilisha kama Tanasha Nation, aliweza kuandika na kusema ya kwamba Nairobi Kenya bana anapapenda, ni sehemu ambako anapapenda sana na ni sehemu ambako yeye anaenjoy sana akiwa anafanya business zake. Alafu pia asubiri kuona audio mpya ambayo very soon anataka kuiachia, watu wakae mkao wa kula, watu wakae, kwa sababu amerudi nyumbani, alafu anapenda sana anavyokuwa nyumbani, alafu pia vile vile amemisi Naseeb JR wake, Naseeb Junior kama kawaida, ambapo anazidi kula naye bata akiwa na mwanae. Unajua mtoto tayari ni mdogo nini, kwa hiyo joto la mama ni la umuhimu, kwa hiyo bado yupo naye. Hivyo basi tunaweza tu tukasema ili toto la bosi, tunamzungumzia Naseeb JR, anazidi kuenjoy sasa hivi akiwa na mama yake huyo Tanasha Donna Oketch. Lakini ukiachilia yote hayo, mimi nimekuja nikusogezea story ambayo inamhusu mdada Tanasha Donna Oketch. Tunafahamu ni mdada ambaye a lot of guys kiukweli wana appreciate naye, wanamuadmire na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea kwa mdada huyu Tanasha Donna Oketch. Watu wanavutiwa naye, wanasema yes, huyu ni mwanamke ambaye anamdeserve Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine. Pia vile vile anapendeza, ana damshi na mambo mengine mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na mdada Tanasha Donna Oketch. Kweli ni mrembo, ni mstaarabu, ni mdada ambaye si kiroporopo kwenye social media, anavutia, ana muonekano wote ambao anastahili kuwa nao. Lakini tuachilie hayo yote, watu sasa wameanza kufunguka na kurudisha throwback ambayo Zari Hassan aliweza kufunguka na kuiongelea kwamba Diamond Platnumz si mkaka wa kuoa. Watu walikuwa wanasubiri waone, yamkini maybe 2019 isingeisha Diamond Platnumz angefanya kitu kwa mdada Tanasha Donna Oketch, kwa sababu aliahidi kabla hata ya mwaka jana 2018 kuweza kuisha, akasema ya kwamba ataweza kufunga ndoa na mdada Tanasha Donna Oketch. Watu wakasubiri ndoa, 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 lakini up to now mimi ninavyozungumza na wewe, da DZ Flava kama mdosho hivi, maana mpaka sasa hivi bado mdada Tanasha Donna Oketch hajaingia ndani ya mjengo. Alafu pia vile vile Zari Hassan anazidi kurusha madongo kwa chini chini tu. Unajua tena mdada Zari siku hizi kweli amekuwa mkimya, lakini bado anazidi kuchokonoa kwa chini chini, kwa sababu kuna caption moja iliweza kunukuliwa kwenye akaunti ya mdada Zari Hassan ambapo yeye aliweza kuweka kipicha chake tu akiwa na wanaye, unaona, akaandika caption fulani hivi ndefu sana, maana tunafahamu moja kati ya story kubwa ambayo pia ilikuwa ina make headline ambayo inamhusu mdada Zari Hassan ilikuwa ni party ya Prince Nilani, ambayo ilikuwa ni party fulani hivi ya kibabe, alafu ilikuwa ni party ambayo imebeba watu wazito zaidi. Pia aliweza kuweka picha yeye akiwa na familia nzima na ile crew ambayo iliweza kufika kwenye ile party ya mtoto ama Prince Nilani, mtoto ambaye anapendwa na Diamond Platnumz pia baada ya Naseeb Junior anafuata Prince Nilani. Hivyo basi akaweza kuandika na kueleza vitu vingi sana, lakini moja kati ya kipengele ama maneno machache ambayo yaliweza kunaswa na mapaparazi na mpaka sasa hivi bado maneno yale yana maana nzito sana, ni maneno ambayo Zari aliyaongelea akasema ya kwamba ni vizuri sana pale ambapo utajaliwa maarifa ya kuhakikisha kabisa kwamba unaweka familia yako kwa pamoja, yani wanakuwa na happiness alafu pia wanakuwa na upendo, ndicho kitu ambacho Ambacho kinamata, usisubiri ndoa. Unaona mdada Zari Hassan aliweza kuandika na kuelezea kabisa ya kwamba it's better usisubiri marriage, unaona mambo kama ndoa, kwa sababu huwezi jua what will happen, nobody knows tomorrow. Hivyo ambavyo mdada Zari Hassan aliandika, basi watu wakaweza kudedicate kwa mdada Tanasha Donna Oketch kwa sababu ni kitu fulani hivi ambacho kilikuwa kimepangwa, alafu watu wengi walikuwa wanasubiri sana Tanasha Donna Oketch very soon tu ataenda kufunga ndoa na mkaka Diamond Platnumz, lakini up to now bado mwanakaka Diamond Platnumz hajaweza kufunga ndoa na mdada Tanasha Donna Oketch. Watu wanajiuliza vipi, mbona hii ndoa haitimii? Ilikuwa 2018 lakini bado haijatimia. Tukaweza kuahidiwa pia mwaka huu hapa, ambayo ilikuwa ni ile siku ya Valentine Day, lakini bado kitu hakikutimia. Diamond Platnumz akaweza kufunga ndoa na mdada Tanasha Donna Oketch, wala hajaweza kumvalisha pete ya uchumba. All in all tunaelewa, unajua dini ambayo yuko Diamond Platnumz is not the matter kwamba kumvalisha mwanamke pete ya uchumba ama kumchumbia, lakini ndoa pia ni kitu cha maana na anaruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya wawili, nikimaanisha kwamba anaweza kuoa watatu, lakini si zaidi ya hapo. Hivyo basi watu wakawa wanazungumza sana na kudai kwamba bora tu Zari basi angekuwa ni moja kati ya mwanamke ambaye ataolewa na Diamond Platnumz kwa sababu anajua kukea na mambo mengine mengi, pia vile vile ana mafans na ana make money, business anaifahamu. Watu wakawa kama anatupia madongo hivi kwa mdada ambaye ametokea kule 254, lakini nikueleze tu ya kwamba bado mdada Tanasha Donna Oketch ni mwanadada ambaye anazidi kupata mapenzi motomoto kutoka kwa mkaka Diamond Platnumz, maana tumeona si katika social media tu wakipostiana wakiendelea kuonyeshana mahaba mazito, lakini bado hata katika Insta story ya Diamond Platnumz, moja kati ya kitu ambacho kiliweza kunukuliwa ni mkaka Diamond Platnumz aliweza kuposti ka video ambacho kinaonyesha kwamba yeye bana ame fall in love ile reality, alafu kama design fulani hivi mtu anakuja anamchoma mkuki, alafu Tanasha Donna naye anakuja nini, naye anaungana kwenye ule mkuki ambao umemchoma Diamond Platnumz kwenye moyo. Hivyo basi akaweza kumtagi pale @TanashaDonna, alafu akaweka vimoji valavlavu, hii ikionyesha kabisa kwamba mapenzi kati ya mkaka Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch yanazidi kupamba moto, na it has never happened, haijawahi kutokea mkaka Diamond Platnumz akaweza kuonyesha mahaba mazito katika social media na katika real life lake kama alivyoonyesha kwa mdada Tanasha Donna Oketch. Kiukweli tunaweza kusema kabisa kwamba maisha ambayo sasa hivi anayaishi Tanasha Donna Oketch at least yanaonekana kufanana na maisha ambayo Zari Hassan alikuwa anayaishi ya upendo, mahaba mazito alivyokuwa na Diamond Platnumz. Lakini vipi huku tunakoelekea itakuwaje? Ni sahihi Zari Hassan kuweza kuandika caption ile pale ama ameandika tu kwa sababu amejiandikia? Maana watu wanadisi wakisema kabisa kwamba Zari Hassan caption ameiandika direct kabisa kwamba inamgusa ama inagusa maisha ya mdada Tanasha Donna Oketch. Maana sasa hivi tumeshaanza movement ambazo amezianza Tanasha Donna Oketch, hata Zari Hassan alizianza before haja break down na mkaka Diamond Platnumz. Lakini vipi itakuwa tofauti kwa mdada Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, nikimaanisha ya kwamba kuachana ama utengano kati ya mdada Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz utakuwa ni wa kitofauti. Watu wanategemea sana kuona mengi yakihappen, maybe wataachana, wengine wanapenda kuona ndoa kati ya mdada Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, lakini at the end of the day tunarudi pale pale ya kwamba Diamond Platnumz ni mkaka ambaye ni muongeaji, huwa anaahidi sana, anatoa promise, ni msanii ndio, we never know, labda anazungumza kwa kutafuta kiki, sometimes bado hajajipanga. Na moja kati ya nukuu ambayo iliwahi kunukuliwa kutoka kwa mwanafamilia wa Diamond Platnumz, mtu wa karibu sana kwa Diamond Platnumz, ni mama yake mzazi, na akanukuu na kusema kabisa ya kwamba moja kati ya kitu ambacho anakifurahia anapokuwa na Tanasha Donna Oketch ni mstaarabu, ni mwanamke ambaye anajua shughuli za nyumbani, alafu si kiroporopo, na pia hapendi social media. Tumeona ni uhalisia kweli, ni mwanamke fulani hivi wa kitofauti kinoma noma, tunaweza tukasema ni silent killer, ya ana kill tu ile kimya kimya, yeye hataki kuonyesha vitu vyake hadharani. Lakini bado tu tunarudi tena hao hao ambao wanamsifia Tanasha Donna Oketch na kumuona kwamba anafaa zaidi, ndio wale wale ambao walikuwa wanamsifia pia Zari Hassan na kumuona anafaa zaidi kuwa mwanamke bora sana kwa Diamond Platnumz. Vipi huku tunakoelekea, yale yatatimia ambayo Diamond Platnumz alituahidi? Na tukumbuke tu ya kwamba mkaka Diamond Platnumz ana mambo mengi sana ambayo anatakiwa kuyafanya, bado hajajiweka tayari kutulia kuweza kufunga ndoa, ingawa huwa anaahidi sana. Na moja kati ya maneno ambayo alizungumza alivyokuwa anawaasa vijana katika jukwaa bana, moja kati ya mahojiano alikuwa nayo na vijana, akawaahidi kabisa na kuambia kwamba hii relationship ambayo yuko nayo sasa hivi ataseto, atatulia kama maji ya mtungi, kwa sababu amempata mwanamke ambaye alikuwa anamtafuta for long time. Sijui nini ambacho Diamond Platnumz amekiona na Amekipata kwa Tanasha Donna Oketch, lakini nikueleze tu kwamba very soon tukae mkao wa kula na tusubiri ndoa kati ya mkaka Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Mimi nahitaji comment yako unieleze unahisi ni nini ambacho anacho cha kitofauti mdada Tanasha Donna Oketch ambacho amempa Diamond Platnumz, ama nini ambacho Diamond Platnumz amekiona cha kitofauti kutoka kwa mdada Tanasha Donna Oketch na wapenzi wengine ambao aliwahi kuwa nao mpaka anadiriku kuahidi ya kwamba hawezi kumwacha Tanasha Donna Oketch, amemtuliza kama maji ya mtungi. Alafu pia vile vile very soon tusubirie tu Tanasha Donna Oketch kwenda kufunga ndoa na Diamond Platnumz, kwa sababu ndoa hiyo iko mbioni, ukiachilia mbali ya kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi anapenda sana maisha ambayo anayaishi, yani yuko maisha fulani hivi ambayo hajawahi kuexperience, na akionyesha mapenzi mazito sana kwa mkaka Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz naye pia kuonyesha kumpenda kinoma noma mdada kutokea kule 254. Kiukweli amemteka mkaka kutokea 257. Ni hatari sasa hivi, mambo yanazidi kuwa moto moto na mapenzi yanazidi kupamba kati ya mkaka Diamond Platnumz pamoja na mdada Tanasha Donna Oketch, mwanamke ambaye kwa sasa hivi ameweza kumfanya Diamond Platnumz aheshimike kwa namna moja ama nyingine, na pia vile vile amemletea mtoto mwingine wa tatu wa kiume. Tunamzungumzia Nasib JR, Naseeb Junior, mtoto ambaye kiukweli tunaweza tukasema kabisa ni mtoto wa bosi Nasib JR ambaye ni King Lion mdogo. Habari ziko huku Bongo T, sijui unaanzaje kukwepa kuendelea kutachi na Bongo, kwa sababu hapa ndipo ambapo unapata maudambudambu yote, mastori yote ambayo yanazidi kumake line kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Ania nao ukiniita hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Instagram tunapatikana kama Bongo Touch. Alafu pia vile vile ni kushukuru sana wewe ambaye unazidi kuteka time yako kutufuatilia since day one up to now. Mimi sina la ziada, kesho nao pia ni siku. East to East, we always the best. Comment yako ni ya muhimu. Bye bye.